Tukisonga mbele, familia moja huko Mai Mahiu inatafuta haki baada ya binti wao kudaiwa kushambuliwa na mwanamume aliyekuwa amejihami kwa panga katika kile kinachoaminika kuwa mzozo wa kifamilia.
Familia hiyo inasema kuwa licha ya kuripoti swala hilo kwa maafisa wa utawala, hakuna hatua ambayo imechukuliwa na mshukiwa hajakamatwa.
Mhasiriwa Agnes Njeri amesema mshukiwa huyo alitaka kuwachukua watoto wake wawili aishi nao, na baada ya mbinu yake kutibuka akamshambulia alipokuwa akielekea nyumbani.
Alikuwa na chuma mkononi na hapa kando yake alikuwa na panga. Akakuja akanishika, akaniambia kuja twende na wewe na huku na mimi nataka kumalizia. Kwenda tu distance kidogo tu, si kujua nikianguka, alinipiga na chuma kichwa nikaanguka.
Familia hiyo imesema sasa inaishi kwa hofu kufuatia kisa hicho. Wanadai wamelazimishwa kusalia nyumbani ili kumlinda dada yao ambaye sasa anaishi na mama yao, licha ya hofu kuwa mshukiwa huenda akawashambulia tena.
Mama yangu aliachwa na baba yangu miaka 10 na kitu imepita, na hatujawahi kuungana kwa sababu ya ugonjwa ama nini. Lakini imefikia mahali tumeona sasa mama yetu ako kwa hatari.
Akiongea kwa njia ya simu, mkuu wa polisi eneo la Naivasha Samuel Waweru aliahidi kushughulikia swala hilo.